Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, familia Mungu nchini Tanzania inaendelea kusali, kuomboleza na kumulilia Dr. John Pombe Magufuli, rais wa awamu ya tano aliyesadaka maisha yake kwa ajili ya ustawi, maendeleo na mafao ya wengi. Ni kiongozi aliyesimama kidete kupambana na rushwa na ufisadi wa mali ya umma. Leo hii fedha walipa kodi nchini Tanzania inagharimia miradi mikubwa mikubwa iliyoanzishwa wakati wa uongozi wa JPM, kama wengi wanavyomkumbuka Jiwe. Amesaidia kuimarisha nidhamu na uwajibikaji kazini. Kiongozi na mwanamapinduzi sasa ametangulia mbele ya haki akiwa na matumaini katika ufufuko na uzima wa milele. Tarehe 29 Oktoba mwaka 1959 alizaliwa na tarehe 17 Machi 2021 akakata roho. Ni kipindi kifupi sana, yaani ni umri wa miaka 61, lakini ndivyo ilivyompendeza Mwenyezi Mungu. Mtetezi wa wanyonge sasa pumzika kwa amani. Jumamosi tarehe 20 Machi 2021, wawakilishi wa Watanzania kutoka sehemu mbalimbali za Italia walishiriki katika ibada ya misa takatifu na dua ya kumwombea hayati Dr. John Pombe Magufuli. Kilikuwa ni kipindi cha Watanzania kutakiana faraja na kuombea amani na utulivu, hasa katika kipindi hiki cha mpito wa majonzi. Ilikuwa ni nafasi kwa Watanzania katika umoja wao kulia na kuomboleza kama ndugu wamoja kwa kulipoteza jembe na shujaa wa Afrika ambaye amekuwa ni mfano bora wa kuigwa katika kuwapenda na kuwahudumia raia wake kwa ari na moyo mkuu. Katika mahojiano maalum na Redio Vatikani, Mama Esther Voke Madafa, mke wa Mheshimiwa George Kahema Madafa, balozi wa Tanzania nchini Italia, anamwombea hayati Dr. John Pombe Magufuli. Anapenda kutuma salamu za rambirambi kwa Mama Janet Magufuli na familia katika ujumla wake, na zaidi anapenda kuonesha matumaini ya Watanzania wengi kwa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Vikosi vya Ulinzi na Usalama.
Naitwa Esther Madafa, ni mke wa balozi wa Tanzania nchini Italy. Siku ya Jumamosi tarehe 20 tumekusanyika hapa ubalozini kwa ajili ya kupeana faraja, maombi na sala na kulia kwa pamoja kwa kuondokewa na rais wetu Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli. Kwa kweli taifa tumepoteza. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atusaidie kama taifa, tusaidie kama wananchi, tushikamane, tuwe pamoja kama mwenyewe alivyopenda sana kumweka Mwenyezi Mungu mbele, na kwa kweli tunahitaji kufata nyayo zake, kwa maana kwa kazi aliyoifanya ilikuwa ni kubwa, na alifanya usiku na mchana, hakujali. Pia kwa jinsi alivyokuwa amejali watu wanyonge, wasiokuwa na uwezo, watu wote hao walikuwa wake. Hakuangalia watu wenye kipato cha chini au cha juu, bali alikusanya kwamba hawa wote ni watoto wake. Basi alisimama kweli kama baba. Hakika tumepoteza nchi, tumepoteza na Watanzania tumepoteza. Pili, napenda kumpa pole sana sana Mama Janet Magufuli na familia yake, watoto wake, kwa kuondokewa na mpenzi mume wake ambaye ni rais wetu wa Tanzania. Lakini kwa kweli mama ameumia. Faraja ya Mungu iambatane naye. Mungu wa rehema amfariji. Mungu wa rehema amwangazie katika maisha haya anayeenda kuyaanza. Naamini Roho Mtakatifu hatamwacha. Pia tunamkumbuka mama ambaye ni bibi, mama yake mzazi na marehemu rais wetu ambaye ni mgonjwa, na siku zote alikuwa anaongea katika mikutano yake, atakiwa kanisani, anasihi kwamba tuwakumbuke wagonjwa, tuwaombee wagonjwa, kwa maana na yeye alikuwa anauguliwa na mama yake mzazi, na bado yule mama yupo na ni mgonjwa. Pia tumwombee Mwenyezi Mungu ampe nguvu na uwezo, kama ataweza kupata uwezo wa kusikia, kwa maana alikuwa anasema hawezi kusikia, yupo kwenye koma, lakini tunajua kibinadamu roho ipo na ile nafsi ipo, na ameshasikia kwamba kuna kitu kimetokea kwenye nyumba yake. Bibi yetu wa taifa, Mungu ampe nguvu, kwa maana peke yake hawezi, wala mama Janet peke yake hawezi, bali familia yote na watoto na wasogeza mkononi mwa Mwenyezi Mungu. Na Zaburi ya 121 iwafunike. Ule mstari wa kwanza nasema, nitaitazama milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana aliyefanya mbingu na nchi. Naamini Mungu ndio msaada wetu, Mungu ndio kimbilio letu, hatutapungukiwa, Hata ijapotikisika nchi, ijapotikisika milima, ijapotikisika maji baharini, lakini Mungu atabaki kuwa Mungu. Kwa hiyo tuamini katika Mungu kwamba hata tukiondokewa na vingapi alivyotupatia Mwenyezi Mungu, Mungu bado yupo. Mradi ametupa uhai, ametupa hii pumzi ya bure, ambapo wagonjwa wako hospitali wana hali mbaya, lakini Mungu anawatamia. Tuamini hivyo na Mungu atatutendea sawasawa na mapenzi yetu. Pia namshukuru kwa ajili ya kutupa rais mpya, mama yetu, Mama Samia Suluhu. Mwenyezi Mungu amjazie nguvu, Mwenyezi Mungu ampe mwangaza, ampe uwezo katika utawala huu, basi aendeleze yale Mheshimiwa Magufuli aliyomwachia, kwa maana walikuwa wote wakitenda kwa pamoja, na najua kila kitu alikuwa anayomfahamisha na walikuwa wanaelezana, na ninaamini mama, Mungu hatamwacha, Mungu atamshika na yeye ataishika nchi, atashika taifa letu na watu wake wote, na hakika hatutapungukiwa. Mungu hajatuacha tuwapweke, ametuachia mama, na mama ni jeshi kubwa. Naamini Mama Samia ni kioo cha wamama wote, ni kioo cha wamama wote duniani, na atatufanyia maajabu tena makubwa ambayo hatujatarajia. Mungu amuongoze.
Kutoka studio za redio Vatikani kukunogeshea mahojiano maalumu na Mama Esther Voke Madafa, mke wa Mheshimiwa George Kahema Madafa, balozi wa Tanzania nchini Italia. Ni mtoto wa mkulima Padre Richard Mjigwa.